Ni kwamba tulikuwa tuna mapumziko madogo na Bibi Ru, nimerudi hapa kama ambavyo nimekuarifu pale awali. Tukirudi hapa tutakuwa na vijana na harakati za vijana ndo hizi, mengi utapitia hapa. Tunazungumza na Team TPAK. Team TPAK history yake ni kubwa kidogo, ndogo lakini ni kubwa. Ni vijana wa rika la, yani ni wengi ni fresh from schools, wametoka shule, lakini kwa sasa hivi wanafanya harakati za hapa na pale kama vijana ili wanajitafuta na kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo hapa leo hii nikizungumzia Team TPAK niko na mwenyekiti lakini vile niko na katibu. Mwenyekiti ni Bibi Ramla Abubakar Mohamed ambaye tuko naye hapa live sanjari na hapo pia niko na Zakaria Suleiman Ali, yeye akiwa kama ni katibu mtendaji. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Habari za Team TPAK?
Nashukuru.
Timu ambayo Team TPAK timu ambayo inaonekana kwamba haina dogo mjini. Yaani dogo nyewe kwenu mnalifanya kubwa kubwa, wenyewe ni mambo kama yote.
Kabisa.
Hongereni kwanza kufanya shughuli nzuri, shughuli pambe, shughuli kwa nzuri, shughuli ya mjini mjini.
Asante sana. Naam, ndo vile ambavyo tunataka, kwa sababu tukifanya shule ambayo ni nzuri tunazidi kuvutia wanachama wengi kuingia katika timu pia.
Okay. Na mara ngapi kufanya shughuli kama ile?
Ile ni shughuli yetu ya pili, ambapo shughuli ya kwanza ilikuwa ni uzinduzi wa kijana na mazingira, ambapo tulishajiisha watu kuweza kuhifadhi au kuyatunza mazingira yetu, kwa sababu ni jukumu letu sote kuyatunza mazingira, sio manispaa peke yake.
Ya kwanza mlifanya wapi? Kijana Mazingira. Na lengo kuu hasa la Team TPAK ni nini hasa? Tunapoizungumzia Team TPAK, labda ungetupa historia, mtazamaji akapata kujua Team TPAK ni kitu gani na ina malengo gani, ambapo kwa sasa hivi mnataka muyafikie mambo yenu yale ambayo mmeweka, ile the general objective iwe achieved. Kitu gani katibu?
Na Team TPAK ni timu ambayo tunasema ni tukuze pamoja kipaji. Tukuze pamoja kipaji, kwa sababu
Yaani tukuze pamoja kipaji.
ndio inakuwa Team TPAK.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni wanafunzi ambao historia yake tulianza kama sisi ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait.
Ndio.
Tulikuwepo ndani mle na Mchukwani, tulikuwepo ndani ya chuo tukakaa tukaona kwamba ni wanafunzi wengi wana vipaji.
Chukwani pale. Okay.
Tunafanyaje ili kuweza kuwasaidia wale wanafunzi ambao wana vipaji? Ni kwamba tunaunga timu ambayo itasaidia wanafunzi wengi wenye vipaji vya sanaa bila kubagua ni wa sayansi au wa art.
Ndio. Okay.
Kwa timu yetu tulianzisha kikao chetu cha kwanza ambacho tulichagua viongozi. Tulikuwa na watu 12 tu, wanaume walikuwa 4 na wanawake 7. Kwa hiyo tuliitisha kikao ambacho kilifanyika viwanja vya Mnazi Mmoja. Pale tukachagua viongozi, mwenyekiti, naibu mwenyekiti, katibu na naibu katibu pamoja na nyadhifa nyingine.
Kwa hiyo mwenyekiti huyu kachaguliwa, yani kapigiwa kura huyo. Na watu kabisa wamegeuka appointed by na watu kabisa, watu wamekataka wamemchagua mwenyekiti.
Naam, yani
Na katibu nawe pia ulichaguliwa na watu, yani hujajichagua mimi jamani, mimi ndo katibu wenu. Unajua kuna watu wanaweza kufika pale, mimi ndo katibu wenu. Yani direct katibu. Kwa hiyo wewe umechaguliwa na mwenyekiti pia kachaguliwa, si ndio? Okay.
sasa tulipiga kura pale kwa wanachama wale 12 ambao walikuwepo, tukakubaliana mwenyekiti anakuwa nani na katibu anakuwa nani.
Ndio.
Pale ilikuwa ni mwanzo tu wa timu, lakini tukazidi kujikita zaidi na kushiriki katika makongamano labda ya sehemu tofauti tofauti ya Kiswahili, kama tunaigiza ngonjera, maigizo pamoja na sanaa nyingine kama kusoma utenzi.
Okay.
Lakini mwisho wake tukaona kwamba haitoshelezi kuwa na wanachama 12 tu. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba haitoshelezi na tuna watu wengi ambao wana vipaji, tukaanza kusajili watu, ambapo tulianza kusajili wanafunzi wa chuoni Sumait mle na wengine nje ya chuo cha Sumait.
Wameingia katika kwenye.
Kwa ile timu ikatolewa ndani ya Sumait, ikawa ni timu ambayo ipo nje ya Sumait.
Okay.
Kwa tukasema kwamba wapo wengi ambao wana vipaji, sio Sumait tu, vyuoni na mtaani.
Okay. Na makao makuu yake wapi Team TPAK?
Makao makuu ni Kijangwani katika skuli ya Rajabia, ndio ambapo inapatikana makao makuu.
Okay. Ndio makao makuu ambapo pale kwa sasa hivi Team TPAK tena sio labda ni Sumait tu, hapana.
Naam.
Kule asili yake ilianzia kule chimbuko, ila kwa sasa hivi imechukua mpaka watu wengine ambao wako mitaani, Sawa, eh?
Chimbuko.
Tuko tumeungana kwa pamoja. Kwa hivyo ina jumla ya wanachama wangapi mwenyekiti, Team TPAK kwa sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tuna wanachama 21, lakini baada ya kuzindua juzi uzinduzi wetu, kwa hiyo sasa hivi ndo tutaanza kusajili wanachama wengine.
Sasa hivi mko 21.
Yaani tuliofanya juzi uzinduzi ni wanachama 21.
Okay. Okay. Lakini pale mko wengi. Hao ndio wale wa kualika tu.
Wale ni waalikwa, then wale kuna wale wahamasishaji wetu, kuna wakuru, yani wale waliotushika mkono katika ile timu.
Wahisani. Mnacheza na wahisani wenyewe. Watu na mambo yenu. Hebu naomba unielezee. Kwenye Team TPAK ni tunasema tukuze kwa pamoja kipaji.
Kipaji.
Mmejitafuta mkajigundua kwamba Zanzibar kuna vipaji vya aina nyingi sana. Labda kwa vipaji ambavyo mlivyokuwa navyo pale, mmefanya tathmini, kuna aina gani na nini na nini, kuna watu wanafanya mambo gani zaidi ya labda kusoma utenzi, mashairi, kuna visauti vizuri mashallah, bwana visikia moyo siku moja sana nikasema hii shughuli. Hebu tuambie mwenyekiti, kuna nini zaidi kingine ambacho kinapatikana ndani ya Team TPAK?
Yani before hatujafanya uzinduzi tulikuwa tunapita mashuleni na lengo letu kuangalia vipaji, je, mashuleni pia vipo, lakini tukipita
Mfanya ziara kabisa?
kwa sababu tunatoa pia elimu ya kuhusu mambo ya sanaa. Kwa hiyo tulipokuwa tunapita vile mashuleni tunakuwa tunaona watu wengi wana vipaji, kwa sababu wanafunzi wanakufuata saa, madam mimi nina kipaji cha MC. Kwa hiyo ndo tukaona hapa lazima tuvizindua sasa vipaji. Kuna vipaji vya wanaoandika tamthilia, kuna watu wanaandika riwaya, hadithi, wanaandika hizo diwani, na kuna ambao wanaghani, kuna wanaofanya maigizo, ngonjera. Yani kuna wale ambao wanaandika, halafu kuna na wale ambao wana vipaji sasa vya kuziplay zile party kwa kuzicheza sasa vizuri.
Na mkisha kuvigundua hivyo vipaji, nyinyi mnavifanya nini katika kuvileta kwenye uwanja watu wakapata kuviona? Mnafanyaje?
Sasa si ndo inakuwa tunaandaa aidha makongamano au matamasha ili watu watuone sasa tuna kipaji hichi hichi hichi, ambapo watu pale tukisema tunaandaa ile makongamano au matamasha, watu ndo watavutiwa, watasema kule kuna nini. Kama tulifanya hilo kijana mazingira Kisonge, ndo tukaanza kupata pia watu wakanasema wanataka, tukaambia tusubiri uzinduzi ndipo tuanze kusajili wanachama wapya.
Harakati za Baba Kijana Mazingira ilikuja katika mtazamo gani? Kitu gani kilikufanyeni kwamba mka stick kumwangalia kijana na mazingira? Nini kimekupelekeni huko?
Tuliona kwamba mazingira yanakuwa yanachafuliwa, alafu watu wengi wanajua katika jamii wa jukumu la kutunza mazingira ni la manispaa na sio la wao wenyewe.
Okay.
Sasa sisi tukaamua kufanya kongamano lile la kuwahamasisha wanajamii kwamba jukumu la kutunza mazingira ni la sisi sote na si la manispaa. Kwa hiyo ndio tukaamua kufanya kongamano letu pale Kisonge, ambayo baraza la manispaa ndio likatushika mkono, tukafanya mpaka tukamaliza, na kule katika mradi ule wa baraza la sanaa tukafanya.
Kwa mlishirikiana na Mrajis, mlishirikiana na Baraza la Manispaa, na manispaa mjini ama manake mabaraza ya manispaa yako mengi, kuna Magharibi B, kuna mjini, kuna Magharibi A.
Ndio.
Wapi mmepita nyinyi?
Yaani kwa kuongezea tulishirikiana na manispaa zote kwa ujumla kwa sababu
Maana siku ya shughuli yenu nimeona hii hapa juzi mmemwalika mkurugenzi wa Magharibi A.
Magharibi. Naam, sasa ile mwanzo tulishirikiana yote kwa ujumla kwa sababu tulipita masoko mbalimbali kabla rais kuyafungua. Kwa mfano soko la Mwanakwerekwe, soko la Jumbi na baadhi ya sehemu nyingine nyingi ambazo kama ofisi ya mkuu wa wilaya pale Magharibi A tulipita tukasafisha. Kwa hiyo tulisafisha sehemu nyingi kabla ile shughuli yenyewe au kilele cha kijana na mazingira, tulipita sehemu nyingi ambapo tulisafisha, alafu tukawa tunasoma pia zile mashairi papo kwa papo, tenzi, ngonjera, ili
Kule kuna sokoni. Acha fadhali bwana.
kuweza kweli
Nani Zakaria, mbona hivi?
ili kuweza kuvuta.
Yaani umefanya wewe pale huko unafanya shughuli zako huko unasoma shairi.
Ndio
Umefanya. Wewe una kipaji gani cha kusoma au unafanya?
mimi nasoma, natunga, pia naigiza ngonjera.
Yaani unatunga mashairi.
Pia naigiza ngonjera, michezo.
Au vile? Okay. Sasa kwa sababu ndio tuko sanaa ni moja katika kitu ambacho anakifanya msanii. Na msanii anafanya kazi ya sanaa. Na tunapozungumza hivi sasa hivi tunasema nyinyi ni wafanya wanasema ni tunaita kuna jina lao ambalo sasa inaita so maana zamani ukimwambia mtu msanii tunajua msanii. Kuna kipindi cha kati hapa hali yao imebadilika. Mwambia msanii mtu anakuwa kama mtu ambaye unafanya Unafanya magumashi. Si umeelewa eh? Kama mtu ambaye jamaa msanii, kwa jamaa anaweza kana labda akawa anakufanyia masuala ya utapeli na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi nyinyi mnaitwa wafanyabiashara ya sanaa. Yaani ni watu ambao mnashughulika na hiyo. Okay, nataka unaambie Zakaria, labda kwenye ulijigundua vipi wewe mwanzo ulipoanza talent yako? Ukajigundua kwamba mimi Zakaria naweza kuigiza, Zakaria mimi naweza kutunga, Zakaria mimi naweza mimi najijua. Nilijijua tu kwamba mimi mtangazaji. Kwa sababu nimeamka tangu nilipoamka asubuhi tu najijua kwamba mimi kwanza mimi nabwata.
Sasa.
Mimi naweza nikabwata kwenye watu. Kumbe hata kama ukija uwanja wa Amani wajaitele bana, naweza nikazungumza. Unafahamu? Kwa hiyo nilipojua kwamba mbona naweza kuzungumza kwenye watu. Alafu mimi sijui nitakuwa inaonekana mimi kama mtu wa huku eh. Yaani mtu wa media. Nilijitafuta nikajipata, unafahamu? Kwa hiyo yes, nakwambia hivyo. Sasa okay, mimi nikaa mtu wa media. Au yani hivyo. Pale penye watu 10 mimi kimbembele front. Wanaweza wakaenda 10 lakini kiingia mimi tu mtu mmoja, wale 10 wote wanasimama.
Sasa.
Wananipisha mimi kwenye safu. Unaelewa? Kwa hiyo nikajikuta kwamba kumbe mimi na nini eh? Kumbe na okay. Kwa hiyo at the end of the day ndo najikuta kwamba niko kwenye kiti hapa nafanya shughuli hizi. Sasa wewe ulijitafutaje?
Naam. Cha mwanzo ni kwamba kama ulivyosema wewe, toka unaamka yani unajikuta kwamba mimi kuna kitu fulani nakipenda.
Nyumbani kabisa.
Ehe. Sasa mimi toka chini ambapo natokea, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Jambiani Kusini Unguja.
Okay, Jambiani kabisa kwenye neema zote.
Tare. Naam. Ehe.
Utalii oe.
Sasa koi.
Wewe una utalii, Jambiani mtu utalii wake, utalii oe.
Oh yeah.
Asa oye.
Sasa mbona mnakuwa kinyonge? Yaani nani wewe sasa utalii oe.
Oh yeah.
Oye.
Sasa wewe sio kinyonge hivyo. Sisi yes.
Sio kweli. Sasa baada ya ile kuamka, yani unajikuta kwamba unaamka, yani katika kuamka kwako unafanya shughuli zako, lakini mwisho wa siku ukikaa tu natunga beti au ukikaa nafanya kitu fulani, kuna watu wanakuwa kama ni role model wako, yani wanakuinspire kufanya kile kitu.
Unawatizama wewe.
Kwa mfano mimi nikiangalia sana zile nyimbo au yale majigambo ambayo yanafanywa na Mrisho Mpoto na kwa nayapenda. Sasa ile style na pia inajishajisha kwamba ukiamka labda tunga kishairi kimoja, umekaa darasani unatunga. Sasa mwisho wa siku ni kwamba tupo tunatunga, tupo wengi ambao tuna hivi vipaji na tunajigundua kwamba sisi tunaweza.
Okay.
Kwa mfano shuleni nilishiriki sana ngonjera, nilishiriki sana katika kutunga mashairi na vingine vingi ambavyo ni sanaa niliweza kushiriki.
Okay.
Ila sasa inakuwa inatushinda kwamba wengi hatuna muendelezo wa kwamba tusaidiwe kufika tunapopataka.
Okay.
Hasa baada ya kufika Sumait ni kwamba nimekutana na wenzangu na tukakutana na katibu mkuu wa Team TPAK ambaye alituita kwa sababu naye ana kipaji, alituita akaona kwamba kuna njia kwamba nyinyi mna vipaji.
Ndio. Ndio.
Kwa tuwaonyeshe njia watu waone kwamba sisi tuna vipaji na pia tuwasaidie wenzetu.
Watu waone.
Ndo kama tulivyokuambia historia, tukaitana, tukachaguana kwamba tukapiga kura, huyu atakuwa mwenyekiti, huyu atakuwa nani. Lakini mwisho wa siku tukaona kwamba sisi kama sisi hatuwezi tu kufika, ila tunahitaji mtu ambaye atatushika mkono, ambaye tukamchagua mwenyekiti wetu sasa hivi anaitwa Makame Talibu Makame.
Ambaye anakushikeni mkono.
Ni mwenyekiti wa Team TPAK.
Okay.
Kwa yeye ndo ambaye alitushika mkono, na muda mfupi ambao tupo naye tulifanikisha malengo mengi ambayo sisi wenyewe mwanzo tulikuwa na sanaa lakini hatukutarajia kuyafikia. Kwa mfano, alifanikisha kuisajili timu rasmi, imesajiliwa rasmi kama ni timu ya sanaa. Pia kukaanzishwa darasa la kufundisha mashairi ambapo watu wakapewa vyeti kama ulivyoona siku zile siku ya uzinduzi, na mengi ambayo yameanzishwa na mwenyekiti wetu.
Ya nimeona pale. Okay.
Kwa hiyo ile kuamka tu tunajikuta kwamba kuamka kwetu mara leo umetunga, mara kesho hivi unaandika
Wewe Jambiani pale, Jambiani gani kwenu? Mfumbwi ya?
Kibigija.
Ah, Kibigija.
Naam, pale mwanzo tu ukiingia.
Okay. Town area pale. Yaani wale utalii kama wote.
Pale kwenye Jambiani Plaza.
Ah, unauliza. Naomba hebu labda utupe test ile ladha ya yale ambayo, kwa sababu wanasema mambo kwa ushahidi. Sawa eh?
Naam.
Mimi unaongea na mimi lakini unaongea na watu ambao wanakutazama kwa namna moja ama nyingine.
Wanatamani kuona. Inawezekana labda kesho kesho kupata invitation cards kwenye hizo shughuli, ukaitwa, bwana yule Malik, yule mtu uliokuwa naye mimi namhitaji. Leo watu wanataka kuona, wanataka kuona kile ambacho unachokifanya baada ya kwamba umetoka kule Jambiani Kibijija, Sumait, na sasa mmekaa katika mwamvuli wa pamoja, mkiwa mko katika hebu tupe ladha tupate kuona. Mimi naweza nikakwambia la kwangu hapa, mimi mwenyewe natunga afu na kuimba afu na yaani na mambo. Mimi mpishi, twende lete maneno.
Okay. Tunakuja beti moja.
Yeah. Lete vyombo.
Kwa hili ninakubali, ukweli ninawaambia, Zanzibar Kebo wapo mbali, wengine wamewachia. Wanayo kubwa morali vijana kutujazia. Hongereni Zanzibar Kebo, tano tunawapatia.
Hatari mitano tena. Hatari. Hiyo ushatunga Samia.
Shatunga tayari
Unayo? Unayo mistari ya kumtungia Mheshimiwa Rais
ambayo ya kumtungia Mheshimiwa Rais. Hapa hapa tunaweza kutoa na naibu mwenyekiti.
Lete vyombo, lete mama Samia, kuna miaka ya 40 ngapi ya 48 ya chama kesho, kesho kutwa tarehe 5 kuna Mama Samia, tunaye Mwinyi, weka vyombo, maisha yaendelee.
Hongera Mama Samia, heko tunakupatia, uongeze miaka mia, Mungu aweze kukuwekea. Sote tunajivunia nje hata Tanzania. Hongera Mama Samia, tunakupa mitano tena.
Hatari, mambo mazito eh? Yaani hiyo kongole mpaka basi eh? Twende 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 kwa Dr. Mwinyi, twende. Daktari kafanya mambo yote kama unavyoyaona, mabarabara, manjia, manini, wewe ukija kutazama mahospitali, mambo ni uwanja mpaka wa Amani pale, Amani tunaita Amaan Complex iko live. Sasa wewe unazungumza nini? Twende maneno
Na kwako Dokta Mwinyi, hongera ni maridadi. Tunaona amani kama vile Trafford. Mambo yapo shwarini, tunapanda na midadi. Twakupongeza Dokta Mwinyi, mitano twakupa tena.
nyingine hiyo. Asante. Oh, katibu ametosha. Si umeelewa? Yule ambaye anatazama nafikiri anajionea hii ndio Team TPAK ndugu yangu. Wanakwambia tukuze pamoja kipaji. Sawa tukuze pamoja kipaji. Kwa hivyo popote pale uliko, hata na wewe una uwezo wa kujoin. Makao makuu yanapatikana hapo Kijangwani, ambapo kwa sasa hivi Kijangwani naweza kusema ndio habari ya mjini.
Kijangwani.
Tunaweza kuona kwamba huko pembeni kuna skuli za kimataifa zimetulia.
Naam.
Pale pembeni utafikia labda kuna utaweza kufika labda kwa Simama kwa Amsterdam. Maana ile hapa yale mambo ni moto.
Sasa
Panapendeza in fact. Kwa hivyo wako Kijangwani pale ndiko ambako wanapatikana, na zaidi zaidi Team TPAK wako wengi kwa sasa, na kwa sababu tu wameona kwamba hii keki ya taifa wasio wachoyo, baada ya kujikuta wao wakajitafuta, kumbe kuna wengine talent hata kwa mashuleni pia wanapatikana. Kwa hivyo join pamoja ili maisha yaweze kuendelea. Kwa hivyo hata mimi naweza nika join vile vile, niliokuwa niko huku pembeni, naweza pia nikaingia mule ndani katika kikundi chao.
karibu sana.
Ya huluku mahuluku ijapo shidi ya kuku, shibe ya mja mashuku na si mashuku tunayo, tunayo ndani ya nyoyo yanatuendesha mbio. Hatari. Mwenyekiti, zamu yako sasa, tupe makarama kama unayo vyombo. Mwenyekiti, vyombo unavyo pale, unashughulika na nini? Wewe una talent yako ulijitafuta ukajikuta una nini mwenyekiti?
Naona na talent kila sehemu kwa sababu ngonjera naicheza, utenzi naimba.
Kama Tafadhali bwana. Mwenyekiti, mbona kisauti chako kama sasa una jamani saa tita. Kama sasa kukwambia kitu. Mwenyekiti vipi?
Kwa hiyo ndo nimeanza kuijua talent yangu mimi nilivyokuwa niko madrasa.
Ala.
Ndo vile mnakuwa mnafanya maulidi pale unachaguliwa. Huyo
Unapata confidence ya kusimama hivi kwenye watu.
ya naweza popote naenda.
Yeah. Okay, mashallah. Kwa hivyo utenzi, hebu tupe test ya utenzi, unafanyaje? Na siku ile kwani waliosoma pale kina nani katibu zamani? Waliosoma pale mbele walisoma sauti fulani hivi kama
Alosoma tena. Wale pia ni miongoni mwa wanachama wa Team TPAK.
Team TPAK eh? Jamani.
Naam.
Yaani kwa sababu mtoto mbona ana product nzuri.
Si ndo Tupo kwa ajili ya tukuze pamoja kipaji. Kwa hiyo tukuze pamoja kipaji ni kwamba wale ni miongoni mwa wanachama ambao tupo nao. Kwa hiyo wale waliosoma utenzi, walioigiza ngonjera, waliosoma mashairi, hata wale watoto wadogo wawili wale ambao uliwaona kwamba walikuja kuigiza, yani kusoma mashairi, pia ni team TPAK, kwa sababu kuna haja pia ya kuwepo watu ambao ni rika kubwa, lakini bado na watoto wapo ambao wana vipaji.
Okay.
Kwa hiyo na Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
So that angali mbichi.
Kwa hiyo wale watoto pia wamo kwenye team TPAK.
Sawa. Sawa, tuambie mami, kuna nini hapo? Hebu tupe ladha ya utenzi. Hiyo utenzi ukipata asubuhi kidogo natuamsha. Tuamshe amshe na utenzi. Inawezekana kama ndani tukajikunuta kunuta tukajikuta sasa tumepata madolari. Mengine akatumwa kwenye masimu.
Naanza kutoa salamu, kusalimia kaumu, kueleza ya muhimu hapa tulipofikia.
Mashaallah.
Zanzibar Kebo jamani, kwa kweli twawaamini, hawajawahi kugeni mpaka tulipofikia.
Hatari. Mambo yako live kabisa. Kumbuka kwamba niko na bibie anaitwa Ramla Abubakar Mohamed, yeye ni mwenyekiti kutoka Team TPAK, tukuze pamoja kipaji. Lakini bibi niko na bwana Zakaria Suleiman Ali ambaye tuko naye live kabisa akiwa kama ni katibu, na tunazungumzia Team TPAK ambao ni vijana ambao wamejitafuta, wakaona kwamba katika muktadha huo harakati zetu sisi kama Team TPAK, na maana kwamba kwanza wana ustawi wa naweza nikasema tunasema uzalendo.
Uzalendo
Unajua swala la kwamba kujitoa, kwa mfano umefanya ile activity ya kijani, mkaa mnaenda kwenda kufanya zile activity ya kusafisha kijana na mazingira na nini, kufanya mazingira, yani sijui nisemeje, hongereni sana.
ya kusafisha.
Mmefanya kitu kimoja ambacho kikubwa sana.
Asante sana.
Unajua kwa sababu si tofauti na kwamba vijana mtu amekaa mtu mtaani, au tushamaliza shule au tushamaliza chuo, yaani umepakata tu mikono unaenda ukirudi, afu unafanya ubazazi kwenye simu, inakuwa haipendezi. Umeona eh?
Sawa sawa.
Kwa hivyo watu wanakaa pamoja wanajitafuta, unaona kipaji gani, unafanya nini? Sasa labda mahitaji yenu hasa ni nini ya msingi ambayo mnahitaji, labda sisi Team TPAK ili lengo letu lifikiwe, mnahitaji nini? Kwa mfano mahitaji yenu, licha ya changamoto najua mtakuwa nazo, nikwambie ni hivyo, tuangalie mahitaji, mnahitaji kitu gani?
Ni vingi tunahitaji, miongoni mwao ni kushikwa mkono na baadhi ya taasisi au mashirika mbalimbali ambayo yatatuongezea labda fedha na vifaa vingine ambavyo vitatufanya pia sisi tuwe na nguvu ya kuwafanya wale wanachama wazidi kuongezeka na waseme yes, tunaingia Team TPAK, tunaweza kusogezwa mbele na sio kurejeshwa chini.
Kwa mfano
Tayari.
Okay.
Kwa mashirika kwa mfano mabenki au mengine kutunga mkono au kusimama kama ni wadhamini wa Team TPAK ili kuweza
Okay.
Na hasa katika hayo mabaraza ya sanaa, kwa sababu yani si malengo yetu ni kuandika miswada mbalimbali.
kutusaidia.
Kwa hiyo tunahitaji kuandika miswada tofauti na mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tushikwe mkono ili tufikie lile lengo la kuandika ile miswada, kwa sababu tunajua tukitoa miswada itakuwa inasaidia mashuleni. Kama juzi pia tulitoa miswada yetu ambayo inasaidia mashuleni hata vyuo vikuu. Kwa hiyo ndio tunataka
Juzi mmetoa msaada gani mlitoa?
tunao mswada wetu, tunao
Tunao mswada mpya ambao tumeuandika kutokana na mafunzo ambayo
yametolewa tu akapata.
yametolewa kwa sababu mafunzo yalikuwa ni wanachama wa Team TPAK, lakini pia nje ya wanachama wa Team TPAK. Kwa hiyo mafunzo yalitolewa, baada ya kutolewa mafunzo ndo pale yakafundishwa namna mbalimbali ya kuandika mashairi. Kwa hiyo kuna mswada ambao tumeutoa unaweza kufundishwa yani kwenye mashuleni au hata vyuo vikuu kwa hivi vyuo ambavyo vinafundisha somo la Kiswahili.
Sawa. Na changamoto gani labda mnakabiliana nazo kwa mfano? Ili unajua safari yote ina mambo eh? Huwezi kufika tu nani. Kuna vitu gani labda mnahisi hivi kwenu ni vikwazo?
Cha mwanzo ni uhaba wa fedha, rasilimali fedha. Unajua kwamba uwepo wa fedha ni kitu ambacho kitatusaidia, ndo kila kitu.
Pesa ndio kila kitu eh. Ndio.
Nyingine ni changamoto ambayo tunayo ni kwamba sisi ni wachanga au sisi ni timu ambayo Imeanzishwa tu mwaka jana, lakini tuna dream, tunajitafuta.
Okay. Ndo mnajitafuta.
Kwa hiyo tuna dream big, yani kwamba tuna dream mbali.
Na ndoto kubwa. Okay.
Kwa hiyo changamoto tuliokuwa nayo ni kwamba bado hatujawa, yani mashirikiano, tuna changamoto ya mashirikiano baina ya sisi pamoja na taasisi nyingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakitafuta na ni miongoni mwa malengo yetu ili tuweze kuwa na mashirikiano, na tayari tushajisajili
Mlishajisajili lakini kwa nani?
Kule baraza la sanaa
msajili BASFU.
Kwa msajili tayari.
mrajisi.
Na pia licha ya kwamba tumejisajili tu, ila kila mwanachama wa Team TPAK ana leseni yake ya kwamba ni msanii.
Okay. Mmepata na leseni kabisa. Kwa hivyo mnafanya kazi sana. Kwa mfano labda mtu anahitaji kwa ajili ya mashughuli, mnaweza mkaenda kwenye shughuli, mnaenda kwenye timu ama mnaenda kwa mtu mmoja mmoja peke yake?
Tunaenda popote.
Kitaka kitimu tuna
Mambo yako mengi. Wakati mwingine mtu inawezekana labda kampenda, mimi sitaki zogo, nataka watu wangu watatu tu.
Unajua
Sasa na wengine wakaingia unyonge, washakuwa wanafanya mambo peke yao.
inawezekana kwamba
Na wengine wanafanya peke yao, wanaanza roho mbaya tena na chuki inaanza kuingia hapo.
Yaani taarifa ikifika kule, kwa hiyo wale viongozi watasema mfano mtu nani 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 wametolewa kwenda sehemu fulani.
akisema
Kwa hiyo nini fursa imekuja kwao, kwa hiyo tunawapa heri zetu, wanaenda. Sio tuna
Okay.
na pia inawezekana kwamba ikaja mwaliko anataka timu labda ambao watasoma utenzi katika shughuli yangu, basi tutapeleka wale ambao wanasoma utenzi. Anataka mtu mmoja tu ambaye atakuja kusoma mashairi, tutapeleka pia mtu ambaye atakuja kusoma yale mashairi. Yani hatuchagui, akitaka timu tunapeleka timu, lakini akitaka mtu pia tutapeleka mtu.
Okay, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sijui tunaelewana?
Naam.
Nyinyi nafikiri mmesoma nyinyi. Demokrasi mnaielewa, si ndio?
Ndio.
Neno demokrasia mnafahamu nini?
Neno demokrasia ni uwepo wa haki ya kila mmoja kufanya uchaguzi anapotaka bila ya kuingiliwa.
Ya, na tunapozungumzia katika eneo hilo labda mna maoni gani kuhusiana na harakati ambazo nyinyi kama vijana, najua vijana ndio nguzo, watunza amani, mnazungumziaje kwa vijana wenzenu ikiwa kama ni maambasada, mabalozi ambao nyinyi mabalozi wa mabalozi wengine, mnazungumziaje?
Cha mwanzo ni kutoa wasi kwenye hapo demokrasi na pia kuhusu swala zima la uchaguzi. Ni kwamba sisi Team TPAK, mlezi wetu ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Tuliandaa ngonjera cha mwanzo, ngonjera ambao ni kushajihisha vijana wote kuweza kushiriki katika uchaguzi kwa sababu ni haki yetu ya msingi kwa sote.
Ndio.
Kwa hiyo tumeandaa ngonjera tukaiwasilisha, ipo pia katika mtandao wetu YouTube, Twitter, Facebook, yani mote tayari tumeweka kwa ajili ya kushajihisha vijana wenzetu kuweza kushiriki swala zima la uchaguzi, kwa sababu ni haki ya msingi na ni haki ya kila mmoja ambaye tayari kishatimiza miaka 18 kuweza kumchagua kiongozi ambaye anamtaka.
Na mmejiandikisha kwenye daftari ya mpiga kura?
Ya tayari.
Maana ndio tarehe 2 mwezi wa pili.
Tayari
Kuna wengine sijabu miaka yake haijatimia timia fulani, labda wengine kwa 17 na tarehe ngapi anatimia miaka 18. So unatakiwa ujiandikishe. Umejiandikisha?
sisi kama timu tayari tushajiandikisha sote, na pia tuna mashairi tofauti tofauti ambayo yametungwa kwa ajili ya kushajiisha watu kujiandikisha.
Yeah. Okay. Kwa mfano
Yamo
hilo la kushajiisha labda watu kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, unalikumbuka?
kwa kulisoma hivi sikuliandika mie, nisikudanganye.
Kaandika mtu mwingine. Sawa, kwa sababu ni moja katika vitu ambavyo ni muhimu sana, lazima tuendane na current issue. Nyinyi ni vijana, lazima tuambizane pale ambako panapotakiwa kufanywa, basi kiende sawa bin sawia. Swala la utunzaji wa amani, nafikiri kila mmoja atakuwa ni balozi wa kumwambia mwenzi usifanye hivyo, hichi sio kitu kizuri, si ndio? Sawa. Na tuangalie sasa katika muktadha huu, mna maoni gani wakati huu tukiwa tunafikia tamati ya mazungumzo yetu, na ukizingatia kwamba kuna vitu vingi sana vya msingi. Mshasema kwamba mnahitaji fedha, mnahitaji watu wa kuwashika mkono zaidi, maisha yaendelee mbele, na nyinyi mna malengo yenu.
Licha ya kwamba mmekutana katika mwamvuli mmoja, lakini mna mambo mengine ambayo mnaendelea. Kuna mtu ambaye anaendelea anasoma mo?
Sote yani ni mwenyekiti tu wa timu ndo ambaye hasomi, lakini tulobakia sote ni wanafunzi wa vyuo vya ZU, SUZA, Sumait
Nyote mnasoma? Lakini nyote mnasoma. Okay. Na wewe uko chuo gani?
Mate.
Sumait, unachukua nini sasa hivi?
Walimu.
Walimu. Na unachukua walimu.
pia walimu. Naam.
Mashallah. Na uko mwaka ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Kwa karibu ndio mnamaliza tena. Kwa kuandika marking scheme mnajua vizuri sana.
Yeah.
Sana.
Kuandika sijui andalio la somo mnafahamu vizuri sana.
Vizuri kabisa.
Lesson plan sijui kitu gani mnafanya.
Naam.
Sijui tuseme yani mshaenda field.
Tayari tushaenda field.
Mshaenda eh? Kwa hiyo ina maana nyinyi jinsi ya kusimama ubaoni mnaelewa.
Naam.
Si ndio eh? Mwalimu uhangaiki na shungi kwenye ubao. Sawa. Mnatoa wito gani kwa Watanzania ambao wanawatazameni na mkizingatia kwamba nyinyi Team TPAC na kuna vijana wenzenu ambao wanatamani pia kuwa kama nyinyi? Mnawaambia nini? Labda nianze na mwenyekiti, ladies first, lakini pia tutamalizia na katibu.
Sasa
Haya, sio kwa Watanzania, kwanza tunaambia mtu aliyekuwa anajiona na kipaji asilale nacho. Then hasa kwa wazazi, kuna wazazi wengi wanakuwa wanalaza kipaji cha watoto wao. For instance, unamfuata unaambia mimi nina kipaji hichi hichi, anakuambia mimi sitaki mambo hayo, sijui nini nani. Kwa hiyo anawakataza. Kwa hiyo mtu akijiona sa ana kipaji, basi asikubali hasa kulazwa kipaji chake. Ajiinue, ajue sasa hapa ninapotaka kufika nao nishafika, basi ndo atatulia. Kwa hiyo tunawahamasisha kama mtu ana kipaji, hata sisi pia tufate. Tutamsajili katika timu yetu, tutamkuza kipaji chake afikie lile lengo lake ambalo anataka kufikia.
Asante. Hey, katibu.
mimi ni kwamba nawashauri Watanzania kwa ujumla ni kwamba kama alivyosema mwenyekiti au kama walivyosema wewe, wengi wamejikita, vijana wengi tumejikita katika udukuzi wa mitandaoni. Tunaona kwamba ni biashara ambayo inatufaa, ila wengi wa vijana sisi tuna vipaji vingi.
Ndio.
Na pia ushauri wangu kwa vijana ambao wanasoma masomo ya science, wasijione tu kwamba sisi tunaweza kuchezea chemical lakini vipaji hatuna, ila ni wengi katika science wana vipaji vya kutunga, kuhani na pia kuigiza.
Okay.
Kwa hiyo watu wa science wasijikite tu katika science, ni kwamba waje katika fani, wana uwezo na wanaweza. Tuendeshe gurudumu kwa pamoja, na tunawakaribisha wengi ambao watataka kujiunga na Team TPAC ili kuendeleza vipaji vyao.
Sawa. Tukuze kipaji kwa pamoja ndio Team TPAC kwa urefu wake tu, tukuze kipaji kwa pamoja, lakini kiufupi unasema Team TPAC ambao wanapatikana hapo Zanzibar, makao makuu Kijangwani, ndiko wanaweza kuweka tamati. Na kumbuka kwamba leo niko na Bi Ramla Abubakar Mohamed ambaye ni mwenyekiti Ladies First Gentlemen. Niko na Mr. Zakaria Suleiman Ali ambaye yeye pia ni katibu. Tunapozungumza katibu kawaida anakuwa ni mtendaji, lakini tulikuwa naye pia afisa habari wa kwao bibie Mithla Abdullah Hamad. Yeye amekaa pending tu. Unajua afisa habari kada yake kaenda note down mambo kwa ushahidi, anataka kuangalia jamaa wanafanya nini, yani anaandika story unajua para moja na kupotea inaandikwa mara mbili mara okay, nafanya fanya editing hapa analysis, anajua anafanya nini. Sawa. Nikushukuru wewe kama hakimu mfawidhi wa mahakama mapenzi kuichagua hii kubwa kuliko yote Zanzibar Cable TV, ukarimu mwambao tangu pale ambako tukuanzia mpaka hapa ambako umefikia tamati ya haya ambayo leo hii tunatamatisha. Naam, nilikuwa naye Lady asubuhi, First Lady ambaye nimeamka naye anamuita Ru. Sawa. Sanjari na hapo nilikuwa na Bwana Suleiman Jimbo alina mgombea Mwana Kombo Himid ambaye pia na yeye katika moja na mbili ameweza kusababisha mambo yakawa mubashara kabisa. Mimi naitwa Malik Shahrani, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kwa heri.